Wa Migori Okoth Obado pamoja na washtakiwa wenza wakiwemo watoto wake wanne watashtakiwa upya kwa mashtaka ya ufisadi ambayo yalikuwa yanawakabili. Kesi hiyo ilisitishwa kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha kwa upande wa mashtaka. David Kasembeli ametuandalia taarifa hiyo.
Was to disguise the source of the said money, whilst you ought reasonably to have known the said money was part of proceeds of crime. Zachary Okoth Obado, true or false?
Mahakama ya hapa jijini Nairobi imeamuru gavana wa Migori Okoth Obado kushtakiwa tena kwa kukula njama ya kulaghai serikali yake ya Migori kima cha shilingi milioni 505.6 kufuatia kupatikana kwa ushahidi upya. Obado alikuwa amepinga mashtaka hayo mapya akidai kuwa yana kasoro, lakini hakimu mkuu wa kupambana na ufisadi Lawrence Mugambi aliamua kwamba hakuna chochote kibaya kwa ombi la upande wa mashtaka kuwasilisha ushahidi huo mpya ambao umepatikana. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameruhusiwa kuwasilisha mashtaka zaidi dhidi ya gavana wa Migori Okoth Obado ya zaidi ya shilingi milioni 73.4 ambazo yeye na jamaa zake wanadaiwa kupokea kama malipo kutoka kwa wanakandarasi wa kaunti. Wakili wa serikali Peter Kiprop aliambia koti kuwa kesi ya Obado ilikuwa ya mgongano wa maslahi na msururu wa utapeli wa pesa kupitia kwa wakala katika kaunti hiyo. Mugambi pia aliruhusu upande wa mashtaka kuongeza ushahidi zaidi, akisema kuwa kufunuliwa kwa ushahidi mpya ni mchakato endelevu kulingana na taarifa na ushahidi unaopatikana. Kulingana na hakimu huyo, kilicho muhimu ni koti kuwapa washtakiwa muda wa kutosha kupitia ushahidi mpya ambao umepatikana kabla ya kusikiliza wa kesi hiyo. Mugambi aliagiza Obado pamoja na watoto wake wanne Dan Ochola, Scarlett Susan, Jerry Zachary na Evelyn Odhiambo, mfanyabiashara Jared Oluoch Kwaga, mkewe Christine Ochola, kaka zake Joram Opala pamoja na Patroba Ochanda na shemeji yake Caroline Ochola kukubali au kukataa mashtaka hayo mapya.
How many years after you prepared the report?
Katika mashtaka mapya yaliyowasilishwa kotini, gavana na washtakiwa wenzake watakabiliwa na mashtaka 29 kuanzia kula njama ya kufanya uhalifu wa kiuchumi, mgongano wa maslahi, upatikanaji haramu wa mali ya umma na ulanguzi wa pesa za magendo. Kesi ya upande wa mashtaka ni kwamba washtakiwa walidaiwa kuwa walitumia kampuni sita kupata jumla ya shilingi milioni 505.6 kupitia ufisadi. Kulingana na upande wa mashtaka, Obado na washtakiwa wenzake walihusika katika mpango tata wa utapeli wa pesa ambazo kampuni hizo zilipewa kandarasi na zililipwa malipo ya mamilioni ya pesa ambayo ilirudishwa kwa gavana kupitia watoto wake ambao walikuwa wakisoma nje ya nchi. Hapo awali gavana huyo alikuwa ameshtakiwa kwa kula njama ya kulaghai kaunti jumla ya shilingi milioni 308, lakini upande wa mashtaka uliambia koti kwamba uchunguzi zaidi umebaini kuwa gavana huyo pamoja na watoto wake wanne na wafanyabiashara sita walikuwa wamechota zaidi ya shilingi milioni 505 kutoka kaunti hiyo. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Was to disguise the source of the said